Wakati Dkt. Samia anaingia madarakani miaka michache iliyopita, palikuwa na baadhi ya watu ambao kwa kutokuwa na uelewa mzuri na kwa kuamini kwamba mara nyingi katika taifa letu nafasi ya rais imeshikiliwa na mwanaume, kuna watu walikuwa wakibeza, wengine kwa makusudi, lakini wengine kwa kutokujua na kwa kutokuwa na uelewa. Wengine kwenye vijiwe wakikaa wakisema, unaona sasa nchi anakuja kuongoza mwanamke, itaendaje mbele? Nchi itapata matatizo, tutaingia kwenye shida kubwa. Lakini katika kipindi hiki cha miaka minne, wote hapa ni mashahidi kwamba kwenye eneo la uongozi hakuna mtu mwenye uwezo mkubwa kama mwanamke. Hakuna. Na kina mama sioni mkishangilia, sioni. Sasa na najua jamaa zangu wanaume wawili watatu hapo walipo wananong'ona, kwa nini DC anasema hivi? Sio mimi nasema nimeyatoa kichwani kwangu, hapana. Nimeyasema kwa sababu haya yameandikwa, yamesemwa katika tafiti nyingi mbalimbali. Katika familia tunafahamu, na katika jamii zetu hizi baba anakuwa kiongozi wa familia, hatukatai na hatujampoka hayo mamlaka. Lakini ukienda ukafuatilia injini inayoendesha familia pale ndani, utakuta mama ndiyo injini ya uendeshaji wa familia. Mara nyingi sisi wanaume, na hapa naona wanaume wenzangu wengi, hata hapa mezani wapo wengi wetu, tulichofanya asubuhi tulipoona tuna bajeti 5,000 tulimbwagia tu mama, mama leo nina 5,000, mimi nenda zangu tutaonana jioni. Lakini nataka nikwambie kwamba ukishampa mama ile 5,000, mama atahakikisha kwamba kama hakukuwa na unga, watoto wamekunywa uji, ataenda atatafuta sukari ya pakiti, atatafuta mchicha, atatafuta dagaa, atatafuta nyanya na vitu vingine, atatafuta na unga. Ukirudi mchana, baba hutalala njaa. Uongo kweli? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba katika mazingira ya kawaida, na hizo ndio dalili za uongozi. Uongozi maana yake sio wewe kwamba ni mwanaume sasa una mamlaka ya kiongozi sio yaliyotokana na imani za dini na kadhalika. Hapana. Uongozi pia ni namna gani ambavyo una uwezo wa kusimamia mambo ukikabidhiwa. Ukiachiwa nyumba, baba na mama, nani anaisimamia vizuri? Washikaji zangu mko pale. Acha turudi nyumbani afu tuachie watoto. Tuwe wanaume kama watano, afu tuachie watoto wawili tu. Alafu wale watoto wanalialia. Vurumai litakalotokea pale utatukuta tumeondoka wote, tumeacha wale watoto. Lakini mama mmoja mwachie watoto watano, watatu wanalia, huyu ni mgonjwa, huyu ana njaa, atahakikisha mgonjwa amepelekwa hospitali, mwenye njaa amekula chakula, ambaye alikuwa hana tabasamu sasa anacheka. Kwa hiyo Dkt. Samia alipoingia madarakani, amekuja kwa Kiingereza tumesema kuwa prove wrong, kuwaonesha walikuwa wanakosea watu waliokuwa wanadhani kwamba mwanamke hawezi kuongoza taifa la Tanzania. Miaka hii minne ameimudu ipasavyo. Niwape mifano michache wale ambao walikuwa hawajui. Wakati Dkt. Samia anaingia 2021, miradi ya viwanja vya ndege vyote ilikuwa imekwama nchi nzima. Dkt. Magufuli alikuwa amefanya kazi kubwa katika wakati wake, lakini bado palikuwa pana mambo hayajulikani fedha zitapatikana wapi. Kwa hiyo Dkt. Samia alipoingia, si tu alibeba ile kazi ya Dkt. Magufuli, lakini alianzisha mambo mengine makubwa yote yaliyokwama, ikiwemo uwanja wa ndege wa Shinyanga ambao muda sio mrefu kutokea sasa ndege zitatua usiku na mchana hapa Shinyanga. Ule uwanja umejengwa kwa takribani shilingi bilioni 52 ambazo amezipambana na kuzitafuta kiongozi mkuu wa nchi yetu Dkt. Samia Suluhu Hassan. Wale ambao walikuwa wanadhani kwamba tukitaka kupanda ndege lazima twende Mwanza, Lazima twende si Tabora na wapi, it is too late, wala Kahama. Ninavyozungumza na nyinyi hapa ni kwamba hivi sasa ndege zote zitatua kwenye uwanja wetu. Una kilomita 2.2, una jengo la kupokelea abiria kubwa na la maana kuliko hata lile kale kajengo ka Mwanza pale. Kwa hiyo ni uwanja wa kisasa unafungwa taa. Vijana wetu leo mna bodaboda zenu hapa, mtaenda pale, mtapaki, mtafanya kazi, mtapokea abiria, mtapokea mizigo, mwenye taksi atafanya, anaenda pale pia kufungua restaurant mama ntilie atafungua. Na hiyo ndiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Reli yetu ya umeme inaendelea vizuri, wakandarasi wanaendelea na kazi, na kipande cha kutoka Mwanza kuja Isaka tunasubiria itatangazwa lini kitaanza kazi. Nilijulishwa kwamba kuna kichwa cha treni kitaletwa. Reli ya hapa katikati inaendelea kujengwa, nchi yetu inaendelea kuunganishwa. Reli hii ikisha kamilika, ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameifanyia uwekezaji mkubwa sana, ikikamilika, ndugu yangu, utakuwa unakimbiza bodaboda yako hapa asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni unampigia mama wawili, mama wawili, chukua bodaboda hapa, tunza ndani, mimi nakimbia SGR. Unapanda SGR unakimbia Dar es Salaam, soko kuu la kitaifa liko pale Kariakoo. Kariakoo wanafanya kazi saa 24 sasa hivi. Unanunua pale bidhaa zako, unapanda treni, unarudi hapa Shinyanga kabla ya kuja kucha. Nani kama Dr. Samia? Nazungumza haya kwa sababu kuna watu pia wakipita wanasema nchi imekwama, haina maendeleo yoyote, chama hiki kimeshindwa kuongoza nchi, hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Nchi imeunganishwa yote hivi sasa kwa barabara za lami. Nchi yetu hivi sasa mitaa yote, vijiji vyote, vyote vinafikishiwa umeme. Kwa Shinyanga hapa nilikuwa naangalia sio bado vijiji vitatu. Lakini hatuishii hapo tu. Angalia idadi ya vituo vya afya inavyojengwa, maboresho ya hospitali. Hapa sasa hivi tuna hospitali ya rufaa hapa ya kwetu ambayo pia Dr. Samia amekwisha tenga fedha na tayari wameshatangaza mkandarasi. Sasa hivi tunajengewa lami ya kutoka hapa mjini kwenda mpaka pale Mwawaza. Mwawaza yenyewe ile mwanzoni mwa mwaka huu Dr. Samia ameongeza pale madaktari 20 na wauguzi 50. Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo nasema ni muhimu sana wananchi tukajua ya kwamba hatua za maendeleo haziji kwa dharura. Maendeleo yanapigwa hatua kwa hatua.